Kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia vile vile leo mimi kama kiongozi wa wodi ya Watamu MCA ninashukuru leo niko na furaha katika siku hii ya leo. Niko na furaha kwa sababu ni jambo ambalo limetusumbua kwa muda mrefu sana kama wenyeji wa Watamu, lakini kupitia serikali yetu, kupitia waziri wetu wa ardhi Madam Kemto, waziri wetu wa barabara Madam Catherine, kupitia gavana wetu Mheshimiwa Gavana Gideon Maitha Mung'aro, wameweza leo kutuletea gari ya zimamoto katika wodi yetu ya Watamu, katika municipality yetu mpya ya Watamu. Leo sisi kama wenyeji tuko na wafanyaji biashara, tuko na mashehe wetu, tuko na mapasta wetu, tuko na vijana wetu wameacha leo shughuli zao zote kuja kuchukua hili gari letu kulipokea. Ni siku tukufu kwetu sisi kama wenyeji wa Watamu. Tumekuwa na mikasa mingi ya zimamoto miaka na miaka, lakini leo hii katika uongozi wa Gavana Gideon Maitha Mung'aro, sisi tunataka kukwambia gavana ya kwamba tumeshukuru sana. Utaombewa Mungu makanisani, utaombewa Mungu misikitini, utaombewa Mungu na vijana wetu na wazee wetu na machifu wetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Na tunataka kukwambia Gavana Mung'aro, hii si kama wenyeji wa Watamu. Hii imekuwa ni ngome yako ya kisiasa na itazidi kuwa ngome yako ya kisiasa. Hatutoruhusu kwa ile uliotufanyia sisi, hatutoruhusu mwanasiasa yoyote, hatutokubali mwanasiasa yoyote kuzungumza jina la Gavana Mung'aro ndani ya Watamu hii kwa ubaya ama kwa fanya nini. Sisi tutakupongeza na tutazidi kushirikiana na mawaziri wako, waziri wa barabara na waziri wa lands. Tutazidi kushirikiana na wao Watamu iboreke. Municipality manager wetu Abdullahi tunashukuru sana. Engineer wetu Kirongo tunashukuru sana. Tunataka kushukuru pia Chai, chief officer, ward administrator wetu wa Watamu. Tumekuwa pamoja na tunashukuru ya kwamba serikali ya county government inafanya kitu kimoja na inafanya kazi moja. Kwa hivyo pongezi zetu sisi kama wenyeji wa Watamu, tunashukuru serikali ya Gavana Mung'aro kupitia kwa mawaziri wako, wakina mama hawa ambao umewapatia nafasi, hawa wanachapa kazi. Na mimi ninakwambia kama majority leader, hawa mawaziri wawili usicheze na wao, wanachapa kazi na serikali yetu inasonga mbele. Peke yake nafikiri mwaka jana ulitokea mkasa mkubwa wa moto ambao uliathiri uchumi wa wodi ya Watamu. Mahoteli yalichomeka, ambao mengine mpaka dakika hii hawajaweza kufunguliwa. Ilibidi sisi kungojea fire itoke Kilifi ama itoke Malindi ama itoke airport Malindi. Lakini leo hii fire tuko nayo ndani ya Watamu. Tutaletewa vijana na pia vile vile wale ambao wamekuja, tumeongea na mawaziri, vijana wetu ndani ya wodi yetu wa Watamu pia watafundishwa kuvolunteer ni namna gani kupambana na mikasa ya moto. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa sana. Hata Watamu Beach mpaka leo kihistoria ilichomeka na mpaka leo haijaweza kurudi kiwango chake. Kwa hivyo ni jambo limekuwa limetusumbua kwa muda mrefu, lakini Mung'aro na mawaziri wake wamekuwa ni waokozi katika maisha wenyeji wa Watamu.
Sehemu hii ya Watamu ina hoteli kama ngapi na hupokea wageni kiasi gani? Na hivi sasa zimamoto hii.